Kwa majina naitwa John Ngaruiya na Kenya Chairman na pia Azimio Coordinator Nakuru County. Yangu ni machache sana kwa sababu wenzangu wameongea na ni kusema tu yale ambao hawajasema. Tunapoongea siku ya leo kuna wawili ambayo maisha yao yamekatizwa. Two lives have been sniffed out of this planet, never to be found again. Wengine wamelazwa mahospitali, hawana familia zao zinaumia. Hii serikali iliahidi ya kwamba haitatumia polisi na italinda maisha miezi 10 iliyopita. Swali ambalo tunauliza ni je, kwa huo muda mfupi hivi nini imetokea ya kwamba mumegeuka mpaka hata Wakenya wakiwaangalia kwa uso wanashindwa kama ni nyinyi? Jambo la pili, hii ni targeted killing. Tumekuwa medical sisi, hata jana tulikuwa kule na wale ambao ni waathiriwa wenye wamelazwa saa hii kule ni 6 out of 7, one community 6 out of 7. Tunauliza hii ni risasi gani ambayo inatembea inabagua ya kwamba this is people demonstrating, lakini inatembea inaenda inaangalia na inagonga fulani. How is it? So we are telling this government you are very concerned, na tunaelewa ya kwamba you should stop mass, I mean, a targeted killing, na inaonekana ya kwamba ni community fulani ambao ndio wengi sana. Sasa jambo lingine tunasema ni kwamba wale ambao wamelala hospitali, tumekuwa kule jana na tukitoka hapa tunaelekea kule. We are calling for a waiver. Wengine wameachiliwa, wameruhusiwa kwenda nyumbani. Jana tulikuwa kule, wameruhusiwa, lakini bado kwa vitanda kwa sababu hawana pesa. They need an average of 25,000 each as per yesterday. 25,000. Sasa tunaomba, sio kuomba, tunasema waachiliwe tafadhali, waende nyumbani, manake jamii na familia zao kwa sasa zinateseka. Haya, kuna biashara ambazo haziendelei. Ukiangalia kule side ya Nakuru West, biashara haziendelei kwa sababu kule askari wamemwagwa, kuna wengine ambao ni ma plain clothes. Mtu akijaribu kutokea anakamatwa, wengine wanapotea. Tunawaambia askari, tunaambia hii serikali ya kwamba tafadhali wacha wananchi wafanye kazi. Ile kidogo, ile uhai kidogo yenye mwabakishia, tafadhali wapeni nafasi. Maanake kuna wengine ambao wako nyuma, wacha niwapishe na Mungu awabariki. Kwa hivyo tukitoka hapa tunaenda medical kuangalia wale ambao wamelazwa kule.
I speak in English and I'll be very brief because a lot has been said already. So my name is John Kamau and I speak for the youth in the Azimio coalition. We are the victims in whatever has been happening, and we want to say that we are unhappy with whatever happened and we condemn everything that has been mentioned with the strongest term possible. The other thing is to just remind all of us why we were demonstrating. We went to demonstrate not so that leaders may have positions. We went to demonstrate not so that a few of us who are in a privileged position to able to strike deals with the government. We went there so that those that are left behind may lead a better life. And we want to say this, that those that were shot directly in their stomach, they were shot in their stomach so that those that have remained with their stomachs may have something to put in their stomachs. And therefore, anyone that will use this to gain for themselves, then they'll be as guilty as the perpetrators, because that is truly misusing the youth of this nation. And we want to ask and to say that yesterday President Ruto said that he wants to reach out to Raila Amolo Odinga. It is commendable, but it is so shameful that that is what it takes for elected leaders in this country to listen to what common mwananchis are saying. We are saying that when you go there, our leaders, Raila Amolo Odinga and the team, and my party leader, Martha Karua, kindly strike a deal that is favorable to these people. Strike a deal that will ensure that those that have died, their children will never die again fighting for the same things. Strike a deal that will ensure that those that lost their brothers and sisters and parents, they'll never go again in the streets for the same reasons. Strike a deal that will bring them a favorable economy. Strike a deal that will bring them working institutions like our parliament, so that we'll never have to go back to the streets again for things that our parliament can talk in the parliament. I want to end there and say that our leaders from the Azimio, let's keep our eyes on the ball, and our ball is one and one only, the wananchi wa Kenya.
The people of the Democratic Republic of Kenya. That is our target. Anything apart from that, it is ill meant. Thank you so much.
My name is Zipporah Kimani, Reverend Zipporah Kimani. I stand with the Azimio today as a reverend. And I want to agree with our leader, Raila Amolo Odinga, of the clarion call he has called for prayer today and thoughts of the victims of violence and brutality that were melted upon them the last week. My prayer today is this, is that our nation will realize what has happened in this nation is not because of one individual, Raila Amolo Odinga. It is because of the wananchi of this country. And we are sending our condolences as a Nakuru chapter to all that were affected. And my prayer is this, as we are looking for peace and we are looking for righteousness, that there will be justice for all. Because without justice, then there will be no peace. My prayer is, even as we gather here, is that every person involved in Azimio, being led up by our party leader, will have the mercies of the Lord in our hearts and will continue visiting the sick people, will continue visiting their families, and will stand with them in this time of trial. I am praying that this nation is going to have peace, and I'm praying this nation is going to have justice. And more than anything, I'm praying that there will be great wisdom to the principles of Azimio at such a time like this, that they will not engage in deals that are not going to benefit our country, but they will engage in deals that will benefit our people, particularly even those that were really flogged and beaten and humiliated, the families that have lost their people. This, I'm feeling that they are, as they make decisions with the ruling party, that they are going to be able to make decisions with wisdom and knowledge and understanding that comes from God. That's my prayer. And anything that touches the citizens of a country touches God. Therefore, I'm believing that they are going to speak on behalf of the common mwananchi and on behalf of the people that have been fighting and standing in this manner so that this nation will be changed in every area. Thank you so much, and may God bless you.
First of all, nataka niseme jambo lenye ilifanyika juzi kwa hii country si jambo la kawaida. Ni haki yangu mimi kama mwana Kenya ambaye aliamka asubuhi kupiga kura kufanya maandamano. That's why sisi kama wanabunge la Nakuru, viongozi kaunti mzima, tuna condemn chenye inaendelea hapa Kenya, ambaye Mkenya wa kawaida hana right ya kufanya chenye anataka. Mkenya ni ruhusa, ni right yako kufanya peaceful demonstration. Sasa mimi kama kiongozi ya hawa watu napea bwana Kindiki, tafadhali jaribu kufuatilia wenye walipiga hawa watu bunduki, wenye walitumia live bullet kupiga hawa watu bunduki. Tunawapea siku masaa 24 utupee jibu la kawaida, jibu yenye inaweza fanya sisi kama Wakenya tukuwe na imani kwa hii serikali. Jambo la mwisho, mimi kama kiongozi la bunge la wananchi na demand my right kwa wale wenye wameshikwa kama wanafanya peaceful demonstration watolewe within 72 hours, waweze kutolewa with immediate effect, maana hao watu wako na right kufanya peaceful demonstration. Na jambo tena yenye nataka kukemea ni jambo yenye inafanyika hapa sahii, vijana wanatolewa kwa nyumba wanapigwa, vijana wanatolewa kwa nyumba wanapelekwa mbali. Sasa tunataka serikali aweze kukatiza hiyo maneno yenye inaendelea. Asanteni sana.